Mtu alioalika wanakuambia hawamjui, wanakuambia Yanga kwanza ni timu gani? Mbona mimi sijui? Sasa nahisi baada ya dakika 90 washaijua Yanga ni nani, si ndio hivyo jamani? Si walikuwa wanasema Yanga waijui, sasa hapa wameijua au hawajaijua? Nahisi mpaka hapa sasa hivi nahisi washaijua Yanga ni nani. Sasa tuwaambie welcome to Dar es Salaam Yanga African, karibuni Tanzania, na tumewakaribisha kwa kuwamba kigoli kimoja cha cha Msonda pa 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 pa. Sawa, na nahisi tayari washamjua Yanga ni nani.
Waziri wa burudani. Tuambie.
Eh bana, yule mwananchi ni hatari. Yule jamaa ukimwangalia kule pembeni alikuwa anaondoka na kijiji chote. Mpaka yule jamaa akasema huyu jamaa kweli ni Mbappe kweli, maana yule jamaa alivyokuwa anaondoka na kijiji kule mpaka nikasema mama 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 mama. Ukimwangalia ukija kumwangalia Mkudu unasema ye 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 Marcelo huyu hapa. Unaona bana. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba yani msimu huu kwa kweli watu maja wataita mma. Yanga yani nimekwambia ndio ambayo tulienda kutolewa kwa kanuni kule kafu, haki ya Mungu msimu huu. Yani naomba zile timu ambazo labda niletee Barcelona, Arsenal, Manchester, sijui Liverpool, lakini wakiniletea Waarabu sijui Kaizer Chiefs, waniletee sijui na bomoa tu sijui Raja Casablanca. Kwa hiyo huyu sasa alikuwa ni mbabe watoto wa Mudi, mnakumbuka mtoto wa Mudi alipigwaga nao eh? Si mnakumbukumbu? Sasa nahisi hapa nimeshaenda kumlipia yale mazambi. Nimemtwanga. Kwa hiyo sasa Simbilisi yale majoza aliyokuwa analia kwa kutwanga na waiza Kaizer Chiefs, kwa nimeshamlipia. Sasa naimba kanyimbo. Unajua kaka nyimbo nikiimba kuna watu na walenga.
Imba.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa wale, kwa wale, kwa wale wapendwa. Kuna wapendwa wako wawili wapo Tanga kule kwenye ngao ya jamii. Azamu kwanza mimi naweza kwenda kukutana Azamu kwenye mechi ya tarehe 9. Yule naweza nikasema naenda kwenye matanga, maana nishamzikaga kaburi la futi moja yule. Kwenye nini? Kwenye finali ya Azam Federation. Kwa hiyo tarehe 9 nakwenda kwenye matanga. Nitakachokwenda kumfanya Azamu. Tunajua alituchukuliaga yule Feitoto. Sasa Feitoto tarehe 9 nakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Ametoka kwenye chuo cha Yanga. Chuo, unatoka chuoni unaenda kwa wale wauza lambalamba. Sasa nataka nikamuonyeshe Azamu wana kazi mbili tu pale. Wana kazi ya kuuza Zamkola na wana kazi ya kufunga madishi ya Azamu. Kwa hiyo yule Feitoto nakwambia msipomkuta siku mbili hizi, yupo kwenye viwambaza anafunga madishi ya Azamu. Eh bwana, mimi nimekaa pale.
Sasa mimi sijaipata nafasi ya kujua comment yako kwanza. Kwa mara ya kwanza Mayele hayupo msimu ujao. Comment yako
Sasa hii taarifa na hizi taarifa zishawafikia wale watoto wa Mudi walikuwa wanasema Yanga inabebwa na Mayele, wanasema kwamba Yanga inabeba ndo kwa sababu ya Mayele. Sasa na hii leo sasa bila no Mayele, wazungu wanasema no Mayele, Waswahili wanasema hakuna Mayele, Wahe tunasema Mayele nangu na sufari, na bado tumemtwanga kitu cha msonda hiko. Sasa tuambie wasije kabadilisha kauli, nitakapokwenda kumning'iniza kama ndoano na nimemvua samaki kwenye maji, asije akasema hey, jamani, kumbe huyu Mbappe ambaye ni Skudu, kumbe Yanga ni hatari. Mimi mpaka nasajili mno wachezaji, nishaangalia mashuti ya mbali. Huyu jamaa amecheza na Aziz Ki, nani asemjua Aziz Ki? Blockbuster anazopiga ndo huyu bwana ambayo ni nini? Skudu. Unaona bana, huyu ni Mbappe. Unaona bana. Sasa nakwenda kukutana Mkwakwani Tanga, wakati nakwenda kwenye fainali ile ya Azam, na mimi hapa walisema bila Mayele Azam anafanya anabeba ubingwa. Muuliza Azam kilichomkuta, karudi na machenza kule, kombe nimebeba mimi. Kwaona msimu huu nakwenda na mgonga Azamu tarehe 9. Baada ya hapo namsubiri kwa udi na uvumba na mali yule mtoto wa Simbilisi, na ndio maana nimewasha hili hapa kwa nitakachomfanya msimu huu. Maji ataitamma yule. Alinifunga chuma mbili hapa kwenye ligi kuu mpaka nautaga Kibu Denis kwa kunifunga chuma mbili mimi Kibu Denis jamani, mtu ana jina jepesi kama mgogo. Kibu Denis ana jina jepesi kama mgogo. Hapo hajanifunge. Nimekwambia Mkwakwani Tanga, naomba mechi ya tarehe 9, najua yule muuza juisi yule, naenda kumuonyesha kwanza kazi ya kwenda kufanya kule Chamazi, aenda kauze juisi. Mpira fani yake ni Yanga. Baada ya hapo wanakwenda kukutana tarehe 10 Simba aka Simbilisi dhidi ya wale nani wale Singida. Naomba kwa udi na uvumba na mali tena, namuomba chonde chonde Singida ajitoe mapema. Alafu sasa yule mtoto wa Mudi niende nikakutana naye. Sasa amezindua vile vijola kule, watu baada ya kununua jezi wanarudua kibegi. Nina maana ni jinsi gani jezi ilivyokuwa mbovu. Sasa kama jezi mbovu na timu ile mbovu, hebu piga mahesabu. Kijezi kina thamani kuliko jezi, wewe uone hiyo. Na jezi ya blue ile ya Azamu ile wamechukua tu ile Mobeto wameweka, Kisimbilisi wamekiweka, lakini jezi blue Simbilisi hawana, wamechukua ya sasa Azamu na wale watoto wa Mudi, wale wote ni wafanyabiashara, weke watoto wa juisi, wale wauza juisi, wala kikutanaga wale huwa anatangaziana juisi. Sasa mechi ya Tarehe 9 na kwenda kulangua juisi Azam Cola, mimi mnunuzi aseme yeye mwenyewe tarehe 9 nichukue jumla au nichukue moja moja. Baada ya hapo tarehe 13 kwenye fainali na kwenda kulangua Mo Energy, aseme yeye mwenyewe. Tunajua nimeshusha container za gari mbili hapa za Mayele. Sasa aseme yeye mwenyewe hizi container mbili tuzisafirishe mpaka Mkwakwani Tanga, ili tuwe tukalangue zile juisi moja moja au mokomoko tuchukue kiwanda kizima. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Tukutane Mkwakwani Tanga. Hii ndiyo Yanga ya kuvalisha watu vikoi na vikaptula.
Shukrani.